Tarehe 2 ya mwezi wa 5 mwaka 2026, ninayo furaha kubwa sana ndani ya moyo wangu hii leo kukutana na Heavyweight Dulla. Ni muda kidogo umepita, mara ya mwisho kama kumbukumbu za watazamaji zitakuwa sawa na Wispoti TV, tunakumbuka tulikutana naye maeneo ya TV3, lakini tunavyozungumza hivi sasa ni furaha yangu mimi kuona hatua za kimaendeleo anazozipiga Heavyweight Dulla. Kaka, nijue kwanza hali yako, uko vipi?
Niko vizuri.
Salama bin Salmin.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, niko swafi kabisa.
Majukumu yamekuficha hapa katikati, ingia toka zikawa nyingi. Kwanza nitoe pongezi za dhati kwa niaba ya timu ya Wispoti TV kuja kwako Heavyweight Dulla kwa hatua ambazo umezipiga kiongozi.
Ya, nashukuru sana. Ni jambo zuri na hata nyie pia mmechangia kwa kiasi fulani, kwa sababu kuna kipindi mlikuwa ni seme ni nyie peke yenu tu mlikuwa mnanioja. Kwa hiyo mlianza kuona kitu muda mrefu sana. Mlianza kuona kitu muda mrefu sana, na baada ya hapo ndo hata media zingine zikawa zinakuja, na mwisho wa siku yes, jitihada kumtanguliza Mwenyezi Mungu, basi hamna kinachoshindikana.
Hongera sana, na sisi tunafurahia kuona hatua zako, na Mungu aendelee kukupa afya njema, maarifa zaidi ili uzidi kuwajuza watu vitu vilivyo bora zaidi na vile ambavyo ni adimu kusikika kwenye masikio ya watu. Heavyweight Dulla, nimekufuatilia na kukusikiliza mara kadhaa unapokuwa katika redio, lakini nimekuwa nawe kwa muda kidogo. Mara kadhaa huko nyuma tumepata kuziangazia dabi nyingi sana, lakini tunavyozungumza siku ya kesho kuna mchezo mkubwa na maandalizi tunayaona kwa timu zote mbili, lakini kiu na shauku ya walio wengi wanatamani kuona nani atachukua alama tatu kujihakikishia nafasi, lakini nani atapunguziwa alama. Kwa namna ambavyo umetazama timu zote mbili katika mechi iliyopita ya Muungano, tathmini inakwenda vipi Heavyweight Dulla tukiangazia mchezo wa kesho?
Of course hii mechi itakuwa ngumu, hilo jambo la kwanza, kwa sababu unajua hizi timu Simba na Yanga, kila timu ina changamoto zake. Ukija kwenye swala la kikosi, timu gani yenye kikosi kibora au kikosi kizuri zaidi au wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kuamua game, naweza nikasema ni Yanga. Lakini Yanga ina changamoto fulani ya kiufundi ambayo tunaweza tukaitem kama tactical neutralized. Mwalimu wake ni tactically neutralized, maana yake ni mwalimu ambaye anakuwa na mbinu, lakini hizo mbinu zake ukiweza kuzikabili, ukizimaster na ukajua namna ya kumzuia, anakosa alternative nyingine, kwa sababu walimu wanapaswa kuwa na plan B pale ambapo wanakutana na changamoto. Kwa hiyo kwa Pedro hiyo swala linaonekana kumsumbua, na timu ambayo imekuwa ikimsumbua zaidi ni Simba Sports Club. Ni kama ambavyo Simba ya Fadlu ilikuwa ina hiyo changamoto. Ikikutana na Young Africans huwa inadhibitiwa tu eneo la katikati. Unaona Yanga wanapanga viungo aggressive watatu. Kipindi kile walikuwa wanamtumia either Khalid Aucho, Mudathir Yahya pamoja na Duke Abuya. Kila wanapocheza na Simba, yani kuna trio fulani ya midfield ambao unaiexpect chini ya Fadlu, na baadaye Fadlu akawa anakutana na hizo changamoto na kujikuta anashindwa kutengeneza hata chances za kueleweka, na mara zote amekuwa akiconcede, na ndio kocha ambaye alikuja kufungwa mara 4 mfululizo na Young Africans. Kwa hiyo kwa Pedro naye ni somehow akikutana na Simba, game ya kwanza alidhibitiwa vizuri, timu yake ilikuwa haiwezi kutoka nyuma kuingia kwenye eneo la katikati kwenda kushambulia, ilikuwa inapata sana changamoto kwa sababu waliweza kuwa counter ili wasiweze kuwa na madhara, kwa sababu Young Africans ni timu ambayo pasi ya kwanza tu unaihesabu katika zile pasi za muhimu, tofauti na Simba ambayo yenyewe inaweza ikapiga pasi 6, 7, 8, pasi ya 9 ndo ukaanza ku expect kuna kitu kinaweza kikatokea. Lakini Young Africans hata ile pasi ya kwanza ambao wana attempt inaweza kukusababishia madhara kama defensive structure yako haijawa vizuri, manake wanaweza wakaivunja kirahisi. Hiyo ndio sehemu ya kwanza. Lakini kwa upande wa Simba, unajua Simba unajua Simba Sports Club ni timu ambayo nimecheka kwa sababu tumeshaizungumza mara kadhaa before hata sijaenda hizi kwenye mainstream hizi.
Nikawa naiona tu ni timu ambayo itakwenda lakini ita struggle. Na kwa bahati nzuri ni kwamba of course wahusika wenyewe wanakuwa wako very relaxed kwa sababu hakuna uwajibikaji. Yaani kwa mfano ingekuwa kuna vitu ambavyo watu wana question, pengine ingekuwa timu ambayo imeweza kurudi kwenye ubora wake muda mrefu uliopita, lakini the cycle continues. The cycle continues kwamba utasajiliwa, bana, usajili mzuri, tutatoka hapo wachezaji wakianda perform, fulani hafai, fulani hafai, hafai. Ikija dirisha jingine, vyuma, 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 ikija dirisha jingine, huyo hafai, hafai, hafai. The cycle continues. Hakuna uwajibikaji, hakuna questioning, mbona timu hii imesajili madirisha kadhaa, wachezaji wanaoingia ni average na vitu vingine kama hivyo. Na ndio maana bado naendelea kuamini kwamba Simba wanasumbuliwa na tatizo lile lile, kwamba wanaweza wakapossess mpira vizuri, ni timu ambayo ina wachezaji wengi wenye uwezo wa kukaa na mpira vizuri, kitu ambacho kina formulate automatically hata kocha aje nani, Simba itapossess mpira tu kwa sababu ina wachezaji ambao wanapenda kuwa na mpira mguuni na sio timu ambayo ina rely zaidi kwenye kushambulia nafasi na kupenda kufanya quick combination play. Sababu quick combination play ni tofauti kidogo na umiliki wa mpira. Quick combination play unazungumzia unapiga pasi za haraka katika maeneo finyu. Yaani lengo hasa ni kutafuta space ya kuweza kutengeneza goal scoring opportunity. Simba ukishakuwa umetengeneza defensive shape yao, sio hawapendi kutumia hizo quick combination play. Ni kucirculate possession mpaka itokee defense line ya timu pinzani imefanya makosa, watatumia hayo makosa kuweza kucapitalize iweze kuwa bao. Na ndio maana haishangazi kuona mabao yao mengi sana yanatokana na defensive errors, kitu ambacho nimeshawahi kukipredict Lakini si unaona mara kuna hata dhidi ya Yanga kuna chance ambayo pengine wangeweza kuipata baada ya Mwamnyeto kufanya blunder ikashindwa kutumika.
siku za nyuma.
Kuna chance ya wazi waliipata baada ya Mudathir Yahya kufanya blind clearance, yani manake alienda kufanya tackle ambayo ilienda kurudi kwenye goli lao wenyewe na kufika kwenye mguu wa Anicet Oura ambayo pengine ingeweza kuwa chance. Yani mabao ya Simba yanatokana na aina hiyo, kwamba wategemee defensively wapinzani wamefanya nini individually, labda beki kachoma au nini na nini, au mpira umepigwa, kuna poor clearance kama hivyo kwenye muungano, tuseme Edmund John kafanya mistake, Chama ameweza kumhadaa na kuweza kuwaba. Kwa hiyo ni timu ambayo na expect. Kwa hiyo kwa Yanga kama itatokea, na ndio maana Simba inaweza ikadominate na isipate ushindi hata game ya kwanza, itategemea na jinsi ambavyo wao wamestructure defensive. Kwa hiyo kwa upande wa timu zote mbili naona defensively zinaweza zikawa na uwezo wa kuzuiana, ila wasitafute namna nzuri ya kuweza kushambuliana.
Nakumbuka Heavyweight, ni kurudishe nyuma kabisa, mwezi wa pili kwenye tarehe za 10 na kitu hivi tulizungumza, na moja ya tatizo ambalo lilisema kwa Simba Sports ni kuhusiana na uwezo wa kumiliki, lakini nafasi sasa katika matumizi inakuwa ni moja ya changamoto. Yani wanaweza kumiliki mpira lakini idadi ya mabao aidha ikawa ni hafifu yasipatikane kabisa. Tatizo hilo nadhani kwa mwalimu ambaye aliyopo hivi sasa ameweza kulitatua kwa kiasi gani, na kama bado nadhani nini ambacho kinawatatiza?
Unajua mwalimu yeye anavyo structure mbinu zake, lengo ni kuhakikisha timu inatengeneza nafasi na kupitia zile nafasi ambazo timu itatengeneza, basi wachezaji wao kama wao watumie uwezo wao kuweza kuziconvert. Sasa unapokuwa na wachezaji ambao tuseme uwezo wao wa kuconvert nafasi sio kitu ambacho ni primary attribute yao, tunasema mwalimu sasa hapo utamlaumu kwa sababu yeye zaidi atakachokibadilisha ni kucommit namba kubwa ya wachezaji juu ili kuweza kucapitalize katika hao wachezaji wengi wa juu. Yani ndio maana unakuta mara nyingi timu ikiwa inahitaji ushindi, mwalimu anaweza akapunguza kiungo mkabaji akaongeza kiungo mshambuliaji au mshambuliaji wa kati, kwamba lengo ni kwamba nikishakuwa na wachezaji wengi wenye asili ya kushambulia juu, inawezekana ikatokea chance ambayo mmojawapo katika hao wachezaji akafanyaje, akafunga. Lakini sio kuanza kumbadilisha mchezaji kutoka kutokuwa mfungaji kuwa mfungaji, unless labda huyo mchezaji ana mabao yake ya aina fulani anaweza sana kuyafunga, kwa hiyo mumtengenezee mazingira aweze kukutana na aina hiyo ya chances ili aweze kuziconvert, lakini sio kumbadilisha atoke kutokuwa mfungaji awe mfungaji. Kwa hiyo nadhani kwa mwalimu Sioni kama ana changamoto sana, kwa sababu mara nyingi sana hata game zinazomshinda unakuta zinaisha bila bila. Ina maana haja concede, lakini kuna chances nyingi ambazo pengine Simba waliweza kuzipoteza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani dabi itakuwa imebalance vizuri kwa upande wangu. Nadhani kila timu ina nafasi ya kuweza kushinda, na watu wasitreat kama kwa sababu Simba ilishinda game ya kwanza basi ndo tayari game ya pili mtelezo, sijui ganda la ndizi na nini, hakuna, kwa sababu hata hiyo game ya kwanza ukija ukiitizama kwa ufundi zaidi, hakuna chances nyingi ambazo Simba pengine walizitengeneza sana useme walidominate mchezo. Of course chance ambayo ni ingeweza kuwa ya wazi zaidi ndio ile ambayo Anicet Oura aliweza kuikosa na Kouassi Attohoula kuja kufanya recovery tackle tunasema, akaondosha mpira, si ndio? Lakini baada ya hapo hakuna chance ya moja kwa moja ya wazi ambayo unaona Simba walizitengeneza nyingi. The same kwa Yanga. Kwa hiyo ni ngumu kuamini na ile mechi probably ingeweza kumalizika kwa bila bila, na kwenye penalty shootout chochote kingeweza kutokea. Kwa hiyo hakuna timu ambayo inaingia kwenye huu mchezo moja kwa moja ikiwa ni favorite wa asilimia kubwa kama sehemu ya kwenda kushinda. Ni moments tu ndo zinaweza zikaamua, kama ambavyo mechi ya kwanza Simba imeamuliwa na tukio la penalty ambayo imesababishwa na Clatous Chota Chama. Hiyo inaweza ikatokea hata kwa Yanga pia. Umeelewa? Pacome anaweza akapata sehemu finyu akashoot ikawa bao, au akafanya tukio ambalo linaweza likazalisha penalty pia. Yaani hakuna, sioni kama kuna sehemu uzani unaelemea. Yeah, sioni, yani bado naona timu zote tu ziko kwenye sehemu ambazo zinaweza zikawa sawa kwenye boti moja tu.